Hali gani popote pale ulipo, karibu tena katika bonanza letu la Serengeti. Nipo na kiongozi wa Kilimanjaro FF na kwa uhakika wao ndio watetezi. Yaani nikisema watetezi sijui wanatetea mara ngapi. Kwa hiyo tusiseme sana, mwache ajitambulishe jina lake na nafasi yake katika timu na masuala mengine yataendelea. Bwana, karibu sana katika kipindi chetu cha mazungumzo.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Shebe Zamzam, lakini almaarufu jina la kimpira naitwa Toto Mulamba, na ni kiongozi wa timu ya Kilimanjaro FF kutoka Stockholm, na ndio mabingwa kwa mara 4 mfululizo, na mwaka huu inshallah tunatumai tutamaliza mpaka na fainali na kushinda. Ndio tumejiandaa vizuri hapa.
Sawa, Mulamba jina zuri sana. Labda nikuulize tu kiuchokozi, kwa nini Mulamba?
Jina la Mulamba nilipewa wakati nilipokuwa mdogo. Kulikuwa kuna mchezaji mmoja anacheza Simba anaitwa Toto Mulamba. Wakati huo alikuwa anafunga sana magoli. Kwa hiyo ile jina nikapewa kwa sababu nilikuwa nacheza daraja la 3 Shinyanga. Na mimi nikawa kidogo nafunga funga magoli basi, kwa hiyo wakaanza kuwa wananifananisha na yule Mulamba. Kama hivi sasa vijana wanavyofananishwa na Ronaldo na nini, mimi nikachukuliwa jina hili likashika. Sasa mimi mwenyewe sikuwa nalitaka, nilivyokuwa silitaki ndio likashika. Kwa hiyo ndio nikawa ndio jina moja kwa moja. Sasa ndio maarufu limeingia kimpira naitwa hivyo.
Sawa. Tuzungumzie Serengeti Bonanza. Unajua nyinyi ni mabingwa mara nne na hapa mnatarajia kutetea kombe lenu. Labda ni nini siri ya mafanikio ya Sweden, timu yenu ya Kilimanjaro FF?
Siri ya mafanikio kwa Kilimanjaro FF, kwanza kuwakipwa vijana na wachezaji pamoja, alafu ni timu ambayo tuko tunacheza ligi Sweden, ligi daraja la 6. Kwa hiyo ni timu ambayo ipo kutokea Sweden, yani ni timu ambayo iko tayari na vijana wanapenda mpira na tuko pamoja na mazoezi. Yani muhimu ni mazoezi, kuwa pamoja.
Sawa. Mwaka huu mashindano yamehamia kutoka Holland kuja Belgium. Labda nyinyi kama mabingwa ambao katika miaka mitatu mfululizo mlikuwa pale Holland, mnaona kuna tofauti gani kati ya Belgium na Holland?
Kwa kweli kote pako vizuri, kote pamekaa vizuri na tumependa kote. Belgium imekuwa ina timu nyingi na imekuwa ina hamasa vizuri. Kwa kweli bonanza la mwaka huu limefana sana sana sana. Yani limekuwa ukikompare na mabonanza mengine kidogo, kwa sababu timu zilikuwa chache. Sasa hivi tuna timu 14 na viongozi wa kutoka ubalozini na mabalozi wenyewe wameitikia, wameshaanza kulichukua swala hili kwa undani zaidi na kwa kuwa very serious na mashindano haya. Kwa hiyo kitu ambacho nasema hata Tanzania serikali yetu inaliangalia ili haya mashindano. Kwa hiyo tunashukuru, na kwa kweli mashindano mpaka sasa hivi yameenda vizuri. Kote kote yameenda vizuri.
Sawa. Kuna habari za kwamba inasema mashindano ya Serengeti Bonanza yameanzia Sweden. Je, kama nyinyi ndio mlikuwa waanzilishi, mlifikiria kitu gani mkaanzisha haya mashindano ya Serengeti Bonanza?
Idea ilikuja kuanzia Sweden, tukawa tunataka kuyaanzisha haya mashindano of course, lakini tukiangalia Watanzania wengi walikuwa wengine bado hawajapata makaratasi ya kuishi. Kwa hiyo kwa kupitia Holland ilikuwa rahisi wao kuja, wanaotoka Belgium, wanaotoka Ufaransa kuliko Sweden. Sweden ingebidi zije process za visa na nini, tungeweza tukakosa Watanzania wengi kuhudhuria katika hayo mashindano. Kwa hiyo tukapendekeza, tukaenda na idea yetu mpaka Holland, tukaiweka pale na viongozi wa Holland wako vizuri na ni jamaa moja, yani tuna contact pamoja, yani ni akili moja zikakaa sawa, tukaamua kuanzisha tukaweka pale. Kwa hiyo Holland ilivyokuwa Holland, nadhani tumecheza miaka 4 mfululizo kule. Ndio tukawa tunapata Watanzania wote kuja kuhudhuria.
Sawa. Timu yenu mnasema mnashiriki ligi daraja la sita kule Sweden. Labda katika ligi au katika hiyo timu yenu mna wachezaji wa Kitanzania pekee au mna mchanganyiko wa wachezaji?
Majority ni wachezaji wengi wa Kitanzania, lakini tuna wachezaji wengi, tuna wa Kenya, tuna wa Swedish wenyewe, tuna wa Russia, alafu tuna wa Nigeria, tuna Congo, kuna Warundi, yani tumechanganya, sio Watanzania tupo, lakini majority ni Watanzania watu.
Sawa. Kuna kitu kimoja ambacho nimekiona kiko tofauti kidogo. Katika miaka minne ya mwanzo timu nyingi zilikuwa zikiletwa ni za Watanzania.
Lakini mwaka huu tunaona kuna timu zimebadilika kabisa. Kuna kama wa Somali wameleta timu, Warundi wameleta timu tatu nimeona, kuna Wanyarwanda wapo na timu nyingine za kawaida za Tanzania. Labda nyinyi kama waanzilishi ambao mpaka sasa hivi tunawaamini nyinyi ndio bado mnafanya vizuri na bado mnasimamia hii Bonanza, mnahisi kutakuwa kuna ulazima wa kuongeza labda European teams, na kusudia ni wazawa wa Ulaya ambao labda hawana asili ya Afrika?
Ya, kwa kweli bonanza hili haliko limit kwamba haliko kwamba special tu kwa ajili ya Watanzania, hapana. Bonanza hili lipo kwa ajili ya kuitangaza Tanzania, na kwa jinsi ya kuitangaza Tanzania tunataka tuitangaze na East Africa kwa ujumla kupitia bonanza hili. Sasa ndio tunataka tufanye hivyo, lakini timu kama timu zozote zinaweza kuingia, kwa sababu ukiangalia kama Holland tulikuwa na timu za wa Holland, lakini walikuwa Waturuki, tukawa na Wakurdi walikuwa walisha participate. Kwa hiyo timu kutoka Afrika au kutoka Tanzania peke yake hapana. Tunaruhusu timu zote tuziingie. Hata sisi timu za wenyeji zinaruhusiwa kushiriki.
Sawa. Hakuna kitu ambacho kinakuwa kinakosa changamoto, labda katika miaka 4 na huu tunaingia watano, katika maandalizi mpaka tumefika leo hapa ambayo ni siku ya kufanya final ya mashindano ya mwaka huu, nyinyi changamoto gani kubwa ambazo zinawaumiza vichwa mpaka leo?
Changamoto kama kuileta timu, wachezaji wengi wanakuwa saa nyingine wananyimwa kazi off, I mean off kazini. Unakuta wachezaji wengine wanakuwa hawako vizuri, yani labda na yani yuko anakaa na family. Kwa hiyo unakuwa hizo ndio changamoto ambazo zinatukumba sana.
Vipi kuhusu wadhamini?
Wadhamini kwa kweli naomba wajitokeze. Kwa sasa hivi tuna Asas anatudhamini, kuna NBC na kuna wadhamini wengine, lakini tunaomba wadhamini waendelee kujitokeza kwa sababu bonanza hili linakoelekea linaelekea pazuri sana, na hata ukiliangalia bonanza hili na mabonanza yaliyopita, maveteran walikuwa wengi, lakini hili almost 65% ni vijana wadogo kuanzia 17, 18, 20. Yani tumecheza age za hapo, na hiyo ndio point sasa ya kuja ma agents kuja kuwatafuta wachezaji, watakuja kuangalia. Kwa hiyo nadhani bonanza linalofuata tutapata wageni wengi pia kutoka katika timu kubwa tofauti na maagents.
Vipi kuhusu mabalozi wa Tanzania katika nchi ambazo zinashiriki? Kuna msaada wowote au mchango wowote wanasaidia kuhakikisha Bonanza linafanikiwa?
Kwa upande wa mabalozi, yani siwatoe shukurani, mabalozi wanashirikiana sana sana, wako bega kwa bega, yani asilimia zaidi ya 100. Yani mabalozi wote, yani hili swala wamelichukulia kiundani na wamelichukulia katika uhalisia wake na katika umuhimu mkubwa sana, na wanajitoa sana na wanasaidia sana, tunawapa shukurani sana.
Sawa. Labda kuna chochote ambacho ungependa utuelezee, mimi sijakuuliza?
Mi nashukuru nyinyi mkija kama nyinyi hivi mkitutangaza na waandishi wa habari mmejitokeza mwaka huu kwa wingi, na kitu ambayo nataka kusema tu tujitokeze kwa wingi na tusaidie timu zetu katika kile hizo nchi zinazotoka, tuwape misaada nini, tuwape nguvu, tuwasapoti watu. Na ili bonanza lina vision kubwa sana huko mbele, na vision kubwa ni ya watoto wa kutoka kwetu na watoto wetu wa hapa. Kwa hiyo tunataka tuje tuunganishe nguvu tupate timu nzuri za Afrika, especially Tanzania.
Swala la kuongezea tu kidogo, umezungumzia vijana na watoto na age uliozungumzia, labda mnatarajia katika Serengeti Bonanza tunaweza tukatoa wachezaji wakapeleka kwenda timu ya taifa ya Tanzania?
Ya, kwa bonanza hili la sasa hivi limeanza kuonyesha dalili nzuri. Kuna vijana wazuri wengi wa Kitanzania ambao wanacheza ligi hapa. Kuna vijana wanacheza ligi daraja la kwanza, daraja la pili ambao tunao wamekuja kushiriki. Kuna vijana wa Leeds wako vizuri sana, wana vijana wadogo ambao very talented. Yani wale pia wanaweza kuwa wanaangaziwa, yani timu ya taifa wanaweza kufanya wakawaangazia pia na wenyewe. Kwa hiyo uwezekano upo.
Sawa sawa, asante sana kwa time yako.
Asante, nashukuru.